Yes, hii ni BudaBoss Live, mali kakinuka tunakausha. Aspakei, mimi ni anka wako wa power, nite BudaBoss. Hapo na mali mupenda kujiachilia venye na feel. Leo ni Super Sunday na kama K hapo na mali mazoga tunapenda kuchambua tu story mbili tatu zenye ziko kwa Biblos. Na ile story inanishika mesti mti yangu ni story fulani ya Daudi mti yangu. Mwenye mazee David alikuwa incited na Sheito. Aende aamue mazee ajue ako na troops ya mtu ngapi. Mimi najaribu kuimagine conversation kati ya Sheito mazee na Daudi mti yangu. Daudi anaambia mti yangu, wewe utakuwaje commander in chief na hujui troop yako ni ya mtu ngapi wewe? Philistines tunajua wako mtu fulani, Amalekites tunajua mtu yangu. Imra yeye ikikuja guoko, wewe unakuja guoko na watu wangapi? Kuwa serious David. Lazima ujue wewe mazee uko na mtu ngapi. David akasema yenyewe mtu yangu, actually una make bunenze. Lazima nijue kama Israel tuko na fighting men wangapi. Oya, Joab, kama hapa mtu yangu. Nihesabie mraia very fast. Joab anaambia, Buda. Mbona mazee tuhesabu wadhi? Unajua mazee wadhi wote ni wa God mtu yangu. God akitaka anaweza multiply hizi troops 100 times over mtu yangu. Mbona unataka kuleta ngori kwa Israel? We ndio king, una ufala. Enda unihesabie mtu ukuje. Joab amenyenyekea, mtu wangu ameenda amehesabu mdhi. Lakini juu story ilikuwa imemkwaza, kuna tribes mbili hakuhesabu, hakuhesabu the Levi, hakuhesabu the Benjamins. Tribe ya Benjamin. Mtu wangu mazee akakuja na figa 1,100,000 fighting men. Buda, unajua kukuwa na troop ya mtu 1 million inamaanisha nini? Wacha nikusaidie na statistics current za saa hii. Africa ile troop imeshika mesti kabisa ni Egypt, wako na mtu 800,000. Alafu tunakuja kwa Algeria, Algeria wako na mtu 512,000 guoko. Then tunakuja tunaangukia watu wetu wa Morocco. Morocco wako na army ya watu 200,000 groundsmen mtu yangu. Unakuja Ethiopia 190,000. Wacha tukuje kwa world. Kwa world kuna nchi nne peke yake ziko na over 1 million. Tuko na North Korea, tuko na India, tuko na USA, alafu wale watu wako wengi most China. Buda, uone imagine mazee, imagine tu kidogo na mimi Kenya tuko na mtu 1 million. Ai. Oh, tunakimbia hapa Uganda, tunaambia Museveni wacha ujinga. Tunachukua Migingo, watana Migingo. Tunachukua hizo islands zingine ziko hapo kando. In fact, hata hii Uganda naona ni kama mnatubuli tu enjoy. Tunataka kuingia ingia ndani kidogo. Ukiona troop ya mtu 1 million mtu wangu, wewe ni msee unaenda pale kudiscuss na watu wa UN peacekeeping, unawaambia hii story ya Amison kidogo ni tricky. Wacha tuchukue one barracks tupeleke tu huko kivi yetu. Hatutaki story ya kushirikiana na watu. Tuko wengi. Tuko wengi. Wewe ni msee unaweza bully watu mtu yangu. Una notice what first by the way. Kabla tu tuwashangae nini ilikuwa mbaya na David, ushajiuliza pia hapa hivi Kenya kuna watu because of mafans wako nao, followers. Kuna mtu anaweza jipatia kiburi kwa sababu ya followers wako nayo. Unajiambia mazee, mimi ni msee Facebook niko na watu mita. Unaniambia nini? Mimi ni msee Twitter peke yake. Twitter imetii mti yangu. Twitter imetii. Nina mtu karibu nusu mita mti yangu. Instagram niliacha kuhesabu, nilichoka. Nilianza nikachoka, nikasema sasa mtu wangu ndashinda tu nikihesabu mimi mtu mmoja tu niko na watu karibu mita sijui ngapi. Yaani kuna udhi mazee ana feel haiwezi. Kuna mtu mwingine anaangalia bank account ana feel mtu yangu, check hizo mazero. Check hizo mazero wewe uniambie. Mnaniambia nini? Kuna mtu anahesabu madegree. Ako na degree ka 4 5, hujahesabu ma honorary. Ni nini kwa life yako unafikiria mti yangu inafanya unakuona kakiburi? Kitu ukiangalia una feel ini na kupatia strength ya life. Lakini shikilia kwa story. So chali yangu ameenda akapiga hesabu akaambiwa kuna mtu mita na si God ameshika ngori. Hiyo story imemshika, imemjamisha ni aje? Ametuma chali anaitwa God. Enda uongeleshe Daudi, mpatie options nimekupatia. Huyo ni God amekuja anambia David, David, David. Oya, David, come kidogo. David amekam, niache. Nimetumwa na God. Amekupatia 3 options. Wewe uchague. Amesema option 1, 3 years of famine. 3 years of famine ikuja iravage Israel yote. Option 2, 3 months in the hands of the Amalekites. Hawa wakuja na masword wakunyuria kukunyuria.
Option 3, 3 days in the hands of the Lord. So niambie God nini? Buda, 3 years ya ubao. Unajua 3 years ya ubao inamaanisha nini? Ushaona watu, sasa kuna 3 years ya ubao, kila kitu imedai. Wanyama wako, mimea haziproduce anything, hakuna maji, kumekauka. Watu geuka, mama adhe udish watoi wao mtu wangu. Famine ni noma. Kama mnakumbuka zile picha za Ethiopia zilifanywa na Mohamed Amin. Mtu wangu, famine ni ngori. 3 years hakuna iene. My friend, hiyo ni chaos. 3 months in the hands of Amalekites. Mtu wangu, jaribu tu kucontextualize. God atupatie 3 months in the hands of ISIS. Wadhiona kangu kuchonga chonga na wembe, kudunga dunga na mathumbtacks, nail cutter kwa masikio, kitu yote mtu yangu. Miezi 3 ndio na kunyuria vizii. Ama 3 days in the hands of God. Hey, Daudi akapiga hesabu akaona wele hapa hivi. Ay, afadhali basi niende in the hands of God juu God akona great mercy than niende in the hands of man. Kambo ina noma. God one time plague 70,000 wamenyuria. Ametuma angel of the Lord na sword mtu wangu over Israel. Watu wanataka kukulwa hii kitu mtu yangu. Zoro, hapa tu, hapa tu. Watu wanataka kunyuria hii. Mazejo hii kitu mazejo God akafeel mazee. Hii sorry mbambe. Kaambia angel shikilia hapa. Daudi akacheki mazee angel ameshikilia huko juu mtu yangu. Daudi akanyenyekea akasema mazee God mazee. Kwani si mimi nilifanya blunder? Hawa dhio hawakujihesabu. Ni mimi nilituma wahesabiwe. Sasa mbona mazee unanyuria hawa dhi? Basi wacha mimi niingie ngori na familia yangu men. Kuna kitu iliniguza hapo nikaimagine. The one thing God alienda kustrike ya first ni the same thing Daudi alikuwa anataka kuweka trust yake in. Nikakumbuka mpaka ile story ya Job. Sheito akienda kwa God kumwambia ai, the only reason Job anakupata venye anakupenda mtu yangu ni juu umembless. Toa mali uone kama atakukasa. Toa watoi na family uone kama atakukasa. Mtandike na magonjwa uone kama atakukasa. Nikajiuliza mazee, in life zile vitu tumeweka trust in zikitingishwa mtu yangu, bado tutabaki tukisema Yesu ni Bwana. Sasa ile umelose mtoi wako, accident, whatever it is, umelose the loved one in your life, wife amededi au hazi amededi, whoever it is amededi, bado unaweza kaa chini useme Yesu ni Bwana. Sasa ile mali imeenda, kuna watu mazee ngori mingi zimefanywa wamelose kila kitu mtu yangu, aidha kuoshwa, wengine wamefukuzwa hata kwao during hizo time za nini za kina post election. Kuna wadhi vitu zimehappen, calamity zimekam, zikitingishwa mtu yangu, bado tunaweza kaa tuseme Yesu ni Bwana. Sasa ile mtu yangu kwa ugonjwa kamekaa, unashangaa wewe umeokoka sasa kansa imetoka wapi? Wewe umeokoka mazee jo sijui diabetes imetoka wapi? Wewe sijui ni sasa ile flesh yako mtu yangu imetingishwa mtu yangu, bado utakaa useme Yesu ni Bwana. Bible inatushow cursed is the man whose trust is in man. Sasa ile una trust in any other thing other than God, umejianika kwa recipe ya ngori. Ukipata time, enda usome First Chronicles 21 yote. Usome story ya Daudi akinamba watu. Mimi na wewe tukiweza tujipe bidii, tuweke our trust in God. Au sio? Baraka watu wangu, mtu wangu mazeja, usiposando nishika system kama K at Freddy BudaBoss, Twitter, Instagram, Facebook page BudaBoss Live, like, follow, tuandikie. Mupenda sana ku get my engagements na wadhi, tuandikie usikie mazee God amekuzungumzia nini. Share yenye umeshare mtu wangu, tujengane, au sio? YouTube channel yetu BudaBoss Live, subscribe kuruka, and of course Facebook, not Facebook lakini web page yetu, website yetu www.budabosslive.co.ke. Au sio? Baraka Ben USSSSTAKEONA. Yes. Saya.